Tafuta mtu mmoja anaitwa Hamadi Juma au Mororo. Huyu mtu ana duka maeneo ya Bomani juu huko. Kuna kijana aitwaye Method Hassan mwenye umri wa miaka 12, mwanafunzi wa darasa la 7 shule ya msingi Kalangalala. Huyu kijana alikuta dukani kwa huyu Hamadi akiwa ameiba shilingi 12,000. Kwa mwenye duka alianza kumshambulia, kumpiga sehemu mbalimbali, ngumi, mateke. Kwa hiyo amefariki akiwa anapata matibabu hospitali ya wilaya ya Geita, lakini yeye mwenyewe amekimbia, tunamtafuta. Tunamtafuta huyu mwenye duka kwa sababu amejichukulia sheria mkononi. Japo kwa upande wa wakazi wa eneo lile la Boma juu kule wamefurahi kitendo cha huyu mtoto kwamba alikuwa anaiba iba ndala, alikuwa msumbufu. Lakini nchi yetu inaonyesha kwa mujibu wa taratibu za sheria, alitakiwa amkamate, amlete polisi, basi taratibu zenyewe zifuatwe. Kwa hiyo tunamuomba tu ajisalimishe ili sheria ichukue mkono wake.
Ilikuwa majira ilikuwa kwenye saa 2 kama na robo hivi. Mtoto wangu huyu hapo, mtoto mdogo, walikuwa wamelala kwenye chumba chao, chumba cha nje, wakanigongea. Kwa hivyo nigongea, wakasema mnataka nini? Uamke mama. Nikamwambia kuna nini? Amka. Basi nilivyofungua mlango nikakutana na huyu marehemu Method. Nikaambiwa amefanyaje? Akasema Mororo amemchapa. Kisa wamekuja na Hansi, akamgongea mlango, akafungua, akamwambia njoo tukutume. Baadaye akampeleka akamfungia kwenye stoki hapo, kibanda hiki hapo, na kuanza kumchapa. Nikamfuata yule kijana alikuwa bado yuko dukani. Nikamwambia njoo basi mwanangu msaidie hata kwenye kumtibisha, kwani umemchapa hivyo? Kijana akawa amekaa kimya. Kaja kijana wangu anafanya kazi gereji, nikampigia simu. Alipofika nikamwambia muangalie Metro. Alipomuona nani kampiga Mororo, akamfuata. Na mimi nikamfuata nyuma. Alipomfuata alikuwa ameenda gereji, akamwambia njoo basi tuelewane huku, mpeleka hata udogo hospitali. Yuko kimya. Sasa akashika shati kama afanye jamvute. Na kijana mmoja akimtokea anaitwa Juma. Akamwambia nitakuchapa beto sasa hivi. Kweli akachomoa kisu, wote vijana wa gereji walikuwepo. Sasa kijana wangu sababu alikuwa peke yake akashindwa, akamwachia mtuhumiwa, akaenda kutafuta bajaji, akafika hapa bajaji, akambeba mtoto kumpeleka mpaka polisi. Nifika pale polisi nikamwona mwanangu jicho limeenda juu. Lakini maaskari kuja kuniandikia hapo kwenye bajaji, kaniandikia PF3, nikaenda mpaka hospitali. Kile ukaa dakika 5 yule mtoto akaa ameniita bibi, ni mtoto wa binti yake, mtoto yatima. Bibi, mimi sikuiba hela, nilipewa na mtoto wa Inyasi anaitwa Atanasi. Alitupa 5,000 tugawana na Masanja, ambaye Masanja mwanangu wa mwisho. Basi nikamwambia mwanangu nyamaza. Dokta akaniambia wewe Atanasi nani? Nikamwambia mtoto wa Inyasi. Mwanangu ndo akawa amepoteza maisha.